Haurat. Mambo.
Shemela. Kipongo wewe.
Niambie. Kwema lakini.
Nimekumisi.
Mimi pia. Shemeji, mambo vipi?
Salama shemeji, karibu.
Nashukuru, asante.
Shem, nini tena hii? Eh? Unacheka? Uko sawa kweli wewe?
Shemeji. Sio kwamba nacheka shemeji, naumia.
Kipongo nini?
Naumia shemeji yangu, naumia. Nimemfanyia nini rafiki yako? Nimemfanyia nini mimi Nomsa? Mimi shemeji nimekuwa kama mvuvi. Navua kwa mtumbi wa mdongo. Ama unasafiri kwenye kina kirefu shemeji yangu.
Basi shemeji, nitaongea naye, naomba utulie. Hebu rudi katika hali yako ya kawaida. Naomba shemeji yangu. Umesikia? Nisikie mimi. Mimi nitaongea na Nomsa.
Shemeji, naomba nisaidie.
Mimi nitakusaidia.
Nisaidie shemeji yangu.
Nitakusaidia.
Angalia kipindi hichi ninachopitia. Please, naomba shemeji yangu.
Najua shemeji. Nitakusaidia, nitaongea naye. Najua.
Sawa shemeji, mimi naenda.
Haya shemeji yangu. Da. Kweli. Kipongo anaumia.
Hivi niwekee huko kwa nani?
Upo?
Karibu.
Asante mama.
Mambo.
Safi mzima.
Mzima.
Upo?
Nipo karibu.
Asante. Mimi nimekuja hapa mwenzio na shida. Maana nimekupigia simu upatikani.
Ndugu yangu, tunajua kazi zetu. Hapa nimeweka vibaya, mteja kaikwapua. Tena ndio hivyo, lakini nimerenew line tena.
Kweli? Basi namba yako utanipatia baadaye.
Haina shida.
Ongezi.
Unaosha?
Ah, sioshi. Kuna maongezi tu na wewe mara moja.
Hamna shida, karibu.
Ah, asante.
Karibu ukae. Karibu kiti. Au unaosha?
Ah, sioshi. Bana hii. Mimi na shida. Yaani kilichonileta hapa kikubwa. Yaani kuhusu rafiki yako Nomsa.
Ndio. Kafanyaje tena?
Yaani simuelewi amechange ghafla, sijui shida ni nini, yaani kuhusiana na kakaangu.
Kwa kweli mimi sijui, ila mimi nakushauri kuwa Bennett na kaka yako, labda utajua kwamba kinachomsibu Kipongo ni nini. Lakini kwangu mimi sijui.
Yaani kachange ghafla, anasema kakaangu hamtaki, mara hivi sijui nini. Yaani nashindwa kumuelewa.
Kipongo katoka sasa hivi hapa.
Alikuja hapa.
Alafu ana damu, alafu simuelewi. Yaani kama mtu ambaye aliyevurugwa yani. Yaani sijaelewa chochote.
Umemwona?
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe ndo ambacho kinanisumbua kwa sababu kakaangu toka juzi hivyo hivyo, yani alienda huko huko kwa Nomsa, amerudi analia, anakwambia sijui Nomsa, sijui simu. Nikamuuliza kaka ni nini, shida nini? Hataki kuniambia sijui mimi, ikabidi mimi nitoke nimfuate nani? Nomsa. Sasa Nomsa mimi nikakutana naye njiani. Baada ya kukutana naye njiani pale, Nomsa naye amewaka moto.
Ndio.
Nikamuuliza kwani wifi shida ni nini? Anasema mimi sitaki sijui nini. Kaongea maneno ya kuongea hivi, yani maneno mengine ambayo mimi siwezi hata kuyaongea mbele za watu. Umeona? Mimi nikazidi kumsihi pale, nikamfuata akasema hivyo mimi simtaki, simtaki. Kaka yangu sasa hivi kulala halali, hali chakula, yani kutwa nzima yeye ni kulia, hata kazini haendi. Umeona? Sasa mimi mdogo mtu sasa roho inaniuma kaka yangu anavyoteseka. Umeona? Ikabidi mimi nitoke zangu nikufuate wewe hapa kuja kukuuliza.
Mimi kwa ushauri wangu naomba ukakae na kaka yako chini. Unaweza ukaupata ukweli kwa sababu yule ni kaka yako. Alafu kumbuka mko wawili. Huu muda ulionao ni kukaa na kaka yako kuongea kwamba ujue kwamba unamsaidiaje.
Si. Haya basi mimi nitafanya hivi. Lakini basi ukimwona naomba jitahidi basi kumuuliza.
Haina shida.
Ila umeendelea, wewe umejitahidi.
Shoga vimkopo hivi mpaka usha damu. Mambo ya kausha damu hayo.
Kausha damu wapi na wewe shemeji?
Simama shoga yangu.
Kweli?
Yaani simama mwenyewe.
Kweli?
Viasa vikausha damu.
Haya, we subiri, yani nikishakamilisha swala la kaka yangu utaona na mimi, yani kuna mambo yanakuja matamu.
Jitahidi shoga yangu.
Kweli.
Jitahidi sana.
Haya bana, utamsalimia shemeji ingawa watoto hii kunitambulisha.
Haya bwana, yupo. Shoga yangu, haya mapenzi, mtu umeng'ang'ania mpaka roho ikutoke. Nimechoka. Kazi.
Samani boda, nataka nipeleke kwa Makalimao.
Nomsa, Nomsa, unaenda wapi? Nomsa.
Naomba nipeleke.
Dereva samani, samani naomba kwa niongee na huyu mwanamke kidogo.
Wewe. Achana naye mpuuzi wewe na.
Boda, samani bwana, samani ndugu, naomba niongee na huyu mwanamke. Nomsa, unaenda wapi?
Achana naye mpuuzi wewe na akili.
Mwanamke kidogo. Ah, Nomsa, kwa nini unafanya?
Niache bwana wewe.
Nomsa, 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 usifanye hivyo bwana Nomsa.
Hey, we nani? We nani? We nani?
Hivi mdogo wangu? Samani lakini najua mimi ni mdogo wangu sana. Nataka nikuulize swali moja. Hivi kama nitaamua kumtoa duniani yule mtu anayoninyima raha katika dunia hii, nitakuwa nimefanya makosa?
Sijui.
Haujui?
Ndiyo.
Au nianze na wewe?
Wanze na mimi?
Ngoja nianze na wewe.
Wewe. Yaani wewe kunihangaisha kiasi hichi? Toka kule na kutafuta wewe, kumbe umekuja huku. Ninachokiona ni damu. Umefanyaje? Eh? Kaka. Sielewi. Naomba uinuke.
Dada, mimi siwezi kuondoka mpaka Nomsa nimuone.
Nomsa wa nini? Nomsa wa nini? Sitaki kusikia masuala ya Nomsa.
Mimi naomba unielewe kwa hilo dadangu.
Nikuelewe nini? Inuka, mimi sitaki masiara. Naanza kuondoka. Wewe. Mamdogo, nimechoka mamdogo, naomba ujaribu kuongea na huyu mwanao. Nimechoka mimi. Yaani unavyoniona hivi nimetoka huko mtaani kumtafuta. Nimetoka kumtafuta huyu. Nimechoka mamdogo. Naomba ujaribu kuongea naye. Yaani toka saa 12 namtafuta ndo naenda kumpata sasa hivi kule. Cha ajabu nimemkuta kaka kwenye mji wa mtu. Yakipigiwa makelele ni mwizi kule na kuwaje? Afu angalia hali alionayo ile. Tazama hali alionayo mama. Mama, nisaidie mamangu mdogo, mimi nimechoka. Nimechoka.
Kipongo, unamsikia mdogo wako anachosema?
Mama. Muongo tu.
Nani muongo? Unasikia? Hivi mimi ningekuwa muongo ningekuwa nahangaika mtaani kote huko mimi.
Ni nini hiki? Mbona mnamtaka kunieleleza wanangu?
Mimi nampenda sana Nomsa. Sina raha.
Unasikia mandogo? Unasikia? Hicho hicho ndo nilikuwa nakwambia. Huyu yani asikia. Huyu asikii. Mimi nimechoka, jaribu kuongea naye mamdogo. Nimechoka kabisa. Huyu sijui ana nini akilini huyu, mimi mamdogo sijui ana nini. Mimi ananipigisha makelele, ananizururisha huko mtaani mzima. Nimechoka bana mimi. Ongea naye mwanangu.
Kipongo mwanangu, nilipoondoka nilikuacha wewe ndo mkubwa. Niliwacha wawili, wewe ndo msimamie mdogo wako. Sasa kama umefikia hatua mdogo wako ndiye awe mkubwa akusimamie wewe, hayo maisha yanakwendaje? Mwanangu, kabla sijaondoka nilipata taarifa za kwamba kuna binti unataka kumchumbia, lakini tabia zake sio nzuri. Unakumbuka nilikwambia usikanyage majivu unayoona moto wake unafuka. Unakumbuka?
Ndio.
Leo umefanya nini? Unataka kuoa ndio. Kama msichana anataka kumuoa, kabla hujamuingiza ndani tayari tabia zake zimeshaanza kujionyesha. Utakapomleta ndani itakuwaje? Kumbuka, hapo ndipo unapoandaa maisha yako ya baadaye. Unanisikia Kipongo? Sasa kama ukimleta mke ambaye atakufanya uione nyumba chungu, maisha yatakuwaje?
Nakusikia.
Na yote tisa, humu ndani huwa tunasali. Mimi nilivyowaacha nilijua mtaendelea kusali. Nafasi ya kusali iko wapi? Umeiacha vipi?
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa zaidi ya kukuelewa. Nakiri mama mbele zako leo. Mimi hali nitabadilika. Sitorudia tena. Hata huyo Nomsa mimi nitamwacha mama yangu. Nitarudi mimi kanisani, nitakuja kufanya maombi. Mungu aweze kunipa huyo mwanamke bora. Mimi nimekusikia mama yangu.
Kukusamee mimi na kusamee mwanangu, lakini utambue mke mwema anatoka kwa Mungu. Omba, Mungu atakupa anayestahili. Omba, Mungu atakupa anayestahili. Mimi hapa kwa jinsi nilivyoona vituko vya siku hizi mbili nilizokaa hapa, siwezi kuendelea kukaa. Kesho naondoka. Endapo hizi tabia zitaendelea nikizisikia, mnanifanya mimi sirejee tena hapa ndani. Wanakijiji wanaelewaje? Huko ulikoenda kukaa watu wanakuelewaje? Ona ulivyo.
Sawa mama. Mimi nimekuelewa na nitafanya kama ulivyonieleza.
Ahadi hizo unazitoa kwa Mungu. Na unajua unapofanya jambo la ajabu kwa kumshirikisha Mungu, nini kitakachokupata? Naomba ujali maisha yako.
Dokta, anaendeleaje mgonjwa?
Mgonjwa hali yake sio nzuri kama unavyomuona, ingawa hakupata majeraha, lakini huyu amepata maumivu ya ndani kwa ndani. Inahitajika apate vipimo vya kina ili tujue nini tatizo lake na aweze kupata matibabu.
Sasa je, naweza nikakaa hapa mpaka atapopata unafuu?
Akuondoka naye huyu sio leo. Kwa hali yake hapa hatuwezi kumruhusu tena mgonjwa atoke. Kama unavyomuona alivyolala, inabidi aweze kupata matibabu ya kina, na atakapoamka basi, na pia hatuwezi kumruhusu. Wewe nenda, Alafu huyu tutakuwa naye, tutampa kitanda kama siku 3.
Hamna shida basi. Mimi nilikuja na chakula hiki.
Haya, sawa. Hii chakula gani?
Ah, hizo ni chips nyama.
Ah, chips nyama. Sawa. Basi atakapoamka tutaanza kwanza, natakiwa apate chai, hiyo tutamtafutia mtoli kutokana na hali yake ilivyokuwa. Kwa hiyo hizi atakuja kula baadaye.
Ah, basi sawa dokta. Oh, sister. Habari ya saizi?
Salama za kwako?
Salama tu, umeshindaje?
Nzuri za huko?
Uko salama, tunaona unafanya fanya usafi.
Nafanya zangu usafi hapa. Vipi leo mwenzangu? Mbona umechelewa hivyo kurudi?
We acha tu. Kuna mambo mengine dada. Yaani wewe uombee uambiwe.
Ngoja niinuke kwanza. Umeona nini?
Ah! We acha tu dada. Ajali dada usimuliwe.
We, ajali tena? Hizo ajali wewe. Ndugu yangu acha.
Nilichokiona leo. I see.
Umeona nini?
Lakini Mungu. Ah, Mungu acha aitwe Mungu. Mungu acha aitwe Mungu dada yangu. Mimi sikutegemea nilichokiona leo kama yule mama atakuwa mzima.
Hebu niweke wazi, kimetokea nini kwanza?
Mimi nilikuwa naita katika mambo yangu.
Mambo yapi hayo?
Si unajua mambo yangu? Nikishatokaga si unajua sehemu zangu zinazoelekea zile. Sasa kipindi niko kwenye lami pale mitaa ile Mbezi, si ile barabara sijui anahitaji ile inayoenda Msakuzi kule.
Wapi pale round about pale?
Nikamkuta mama mmoja anavuka barabara sasa. Kilichotokea, na gari ilikuwa inakuja spidi.
Usiniambie.
Mama yule kule.
Usiniambie.
Watu kila mtu anakimbia.
Sasa ikawaje?
Ibidi mimi nimchukue maskini ya Mungu yule mama. Niombe gari, niombe msaada. Tukaenda kumpeleka hospitalini. Kufika kule, Mungu, Mungu, Mungu mwema. Yule mama anaonekana apigwa moyo, anapumua.
Kwanza hapo hapo nistopishe kwanza. Yaani mtu kapata ajali, sijui amegongwa. Wenzio wote wamekimbia, umeona machizi. Wewe ndo kajifanya mwema kumbeba. Kakaangu, hii dunia.
Dada.
Hii dunia inazunguka.
Dada.
Na wema siku zote wago unageuka kuwa ajali.
Ni kweli dada yangu, ni kweli wema ajali.
Si unalijua hilo? Haya.
Lakini pia kumsaidia mtu sio vibaya. Yule ni binadamu, kile ni kiumbe. Nilichokifanya ni kunusuru uhai wake. Laiti tungekimbia maskini ya Mungu yule mama, huenda mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa habari zingine za nini za nini za nini, haya yote ni mambo ya Mungu, we mwachie Mungu. Kikitokea inshallah si tutakipokea.
Hivi watu waliokimbia unafikiri pale wala hawana akili? Pale kuna wanasheria, maaskari, lakini wamekimbia. Wala hawana akili.
Tunatofautiana roho dada yangu, sisi binadamu.
Kwa hiyo sasa imekuwaje? Ndugu zake umewapata?
Ndugu hatujawapata, isipokuwa mimi ndo nimejiandikisha pale kwamba yule ni mgonjwa wangu. Kwa hiyo gharama za pale zitazotokea mimi ndo nitakuwa kwanza kuziwakilisha.
Yaani kaka, umejiandikisha tena wewe huyo? Yaani unapenda matatizo. Unapenda matatizo kakaangu, sio siri. Wewe ilitakiwa pale umeshamsaidia, umempeleka hospitali pale, umemfikisha, ungeondoka zako.
Haiwezekani dada, haiwezekani kitu kama hicho hawataki. Yaani ushampeleka mgonjwa hospitali ni wa kwako huyo.
Kaka, tatizo hilo ni tatizo lingine hilo. Ifi huyo mtu likimtokea jambo lolote pale, unafikiri inakuwaje?
Kuwa na moyo wa huruma dadangu.
Jambo zito.
Wala usijali, Mungu atatusaidia.
Ni jambo zito.
Mungu atatusaidia. Ila kesho ningeomba unisindikize na wewe ukamuone mgonjwa.
Na mimi tena niende. Yaani naogopa mimi.
Hapana, usiogope dadangu. Wewe ndo mama yangu sasa hivi, wewe ndo shupavu.
Haya nitafanyaje? Sawa, tutaenda.
Nashukuru dadangu.
Haya.
Haya basi poa, mimi niko ndani.
Hapa hizi. Asante sana. Asante. Tumekuja kumuona mgonjwa.
Karibuni, hamna shida.
Haya, asante. Mama, unaendeleaje?
Anaendelea vizuri kidogo.
Pole sana, utapona tu.
Nashukuru.
Nimekuja na dada yangu. Nimekuja wote tukuone.
Sawa sawa.
Mama pole.
Asante.
Sasa dada, ngoja mimi niende kwa dokta kwanza, ili nikasikilize anasemaje. Kipindi naenda, naomba umlishe na mama chakula. Mama, naomba ule.
Haya.
Kula upate nguvu.
Sawa.
Sawa. Haya, nakuja.
Hapa imekaa sawa. Nikulishe mama, samahani sawa.
Haya, sawa.
Nikulishe mamangu kipenzi sawa. Jikaze mamangu.
Haya.
I say. Pole sana. Sijui ilikuwaje mamangu hata nikawa hivi.
Nimepata ajali tu.
Aje.
Sielewi. Lakini sasa sielewi pochi na simu yangu na hela. Sielewi viko wapi.
Kwa na pochi na simu. Basi atakuwa nayo kakangu labda.
Ndio shida, sielewi.
Labda ngoja nijaribu kumuuliza.
Haya.
Vipi dada?
Safi.
Anakula mgonjwa?
Anakula hapa namlisha mama mwenyewe hapa.
Mama, jitahidi kula.
Najitahidi nakula.
Dada nawe umlishe hata nyama bwana.
Ngoja kwanza apate kitu hichi kilaini hichi kwanza.
Haya.
Na nyama na yenyewe anapata. Si unajua tena.
Sawa.
Alafu kaka, mama anauliza alikuwa siku ilipotokea ile tukio kulikuwa na pochi na simu.
Ah, okay, pochi na simu ninavyo.
Au mama.
Ninavyo mama, usiwe na tatizo.
Nashukuru mwanangu, naomba simu.
Ah, sawa. Simu yako hii hapa.
Mwanangu, nakuuliza hivi jina lako nani?
Mimi